Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, uwezi amini. Ngoja nikuelekeze. Bonyeza hilo neno jekundu lililoko chini hapo ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania, yani kama ni mkoa basi unatoka mkoa gani, nami nitaweza kupitia maoni yako. Kama pia uko nje ya Tanzania usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kushare mawili matatu kutoka sehemu uliko kuhusiana na taarifa nyingi za kimichezo kama unakuwa unaweza kuzihitaji kwa muda mwafaka. Bana, unafahamu kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambapo iliweza kupigwa siku ya Julai 3 na ukaweza kushuhudia matukio mengi sana ambayo yaliweza kutokea ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku mahasimu wawili barani Afrika wakiweza kukutana. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria na mabingwa wa nchi, yani Yanga na Simba. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo huu ambao ulikuwa unapaswa kuweza kupigwa Mei 8, lakini uliweza kuahirishwa na kuweza kupangiwa siku ambayo siku hiyo ilikuwa inapaswa kupigwa Julai 3, na mtanange uliweza kuanza pale majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, jioni kabisa. Mchezo ulikuwa ni safi kabisa, lakini matokeo yakaweza kutokea ambayo ilikuwa ni bao 1-0, huku Young African akiweza kuibuka na ushindi. Matukio ambayo yameweza kutokea kwenye uwanja, ndani ya uwanja, kuhusiana na tukio kubwa kabisa ni kwa mwamuzi kuweza kufunika penati mbili za wazi kabisa ambazo mnyama Simba alikuwa anaweza kustahili kuweza kuzipata, na huenda angezipata, huenda tungeweza kuzungumza mengine, labda tungekuwa tunazungumza 2-1 ambalo bao ambalo aliweza kulipata Da Young African. Sasa tuangalie tukio la kwanza. Tukio la kwanza ni kwa bwana mdogo Dickson Job, huyu ni beki wa Da Young African. Yeye aliweza kushika mpira ndani ya box na mwamuzi akasema kwamba mpira ndio umeweza kufata mkono wa Dickson Job, huku Dickson Job yeye ndo aliweza kutanua mkono wake na mpira ukaweza kugonga. Tukio la pili, anazungumzia tukio la Bernard Morrison BM3 kuweza kuangushwa ndani ya box na mwamuzi akaweza kufunika na kusema kwamba ni fair challenge, alikuwa akikabwa na Deus Kaseke. Sasa Bernard Morrison ameweza kufunguka na kuweza kufichua siri nini ambacho kimeweza kutokea siku hiyo, baada ya yeye kila akiweza kufanya jambo la kuweza kuisaidia timu yake alikuwa akiweza kufanyiwa madhambi ya mara kwa mara, na nini ambacho yeye ameweza kukiona kwenye mchezo huo. Na Bernard Morrison aliweza kuhojiwa na mwandishi na akaweza kufunguka kwa kile ambacho alikuwa anakiona kwamba huenda siku hiyo Da Young African, mabingwa wa kihistoria, waliweza kumlipa mwamuzi, waliweza kumnunua mwamuzi kwa sababu maamuzi ambayo alikuwa akiweza kuyatenda kwa wana Simba wenyewe wanadai kwamba yalikuwa ni maamuzi ya kuweza kuwabeba Da Young African, kwa sababu ukiweza kutizama anadai kwamba hata walivyokuwa akiweza kujiangusha mwamuzi alikuwa anastahili kuweza kuwapatia kadi, hususan goalkeeper Faruku Shikalo ambaye yeye alikuwa akiweza kujiangusha mara kwa mara. Mwamuzi alikuwa anastahili kwa kuweza kuwapatia kadi, hata huenda kadi ya nyekundu, kwa sababu walikuwa wanafanya matukio mengi ambayo yaliweza kusababisha wakati mwingine kupoteza muda kwa makusudi. Kwa hiyo Bernard Morrison yeye kwa kauli yake ameweza kusema kwamba Yanga walimlipa mwamuzi ili hiyo mechi waweze kushinda, kwa sababu ukiweza kutizama maamuzi kama nilivyokuambia alivyokuwa akiweza kutendwa, wenyewe wana Simba wanaamini hivyo kupitia Bernard Morrison kwamba siku hiyo ya mechi ya Julai 3 ni kwamba mwamuzi alikuwa ni upande wa Yanga, lakini hakuwa kwenye upande wao, kwa sababu hata maamuzi yalivyokuwa yakitendeka, yeye anadai kwamba anaona kabisa yalikuwa na ukakasi, kwa sababu penati mbili za wazi kabisa, na amelalamika sana kuhusiana na penati ambayo yeye aliiona kabisa ya waziwazi ya Dickson Job kwa kuweza kushika na kuweza kupeleka mkono wake, kutanua mikono yake wa kwenye box, na referee akaweza kudefine kama ni mpira ndio umefuata mkono, lakini Dickson Job anadai Morrison kwamba alimuona kabisa akitanua mikono yake na mwamuzi akaweza kupeta. Kwa hiyo hiyo ndo kauli ya Bernard Morrison Baada ya Simba kutunguliwa bao moja na Yanga. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na